Times.
Ni umoja wa watumishi wa Mungu wa mji ambao aliuawa, sababu mu nchi yetu kuma confession religieuse na komiko communauté musulmane nayo pia iko ma confession religieuse. Ni umoja wetu kama ba SCC, kama ba Église de Réveil, kama Union des Églises Indépendantes na kama ba Église Catholique. Si wote tuko ma confession religieuse. Na ule msimamizi wa musulman alifariki, tunatoa kwanza pole zetu za rambirambi kama vile Vision Barzan des pasteurs pour la paix dans la région des Grands Lacs. Tunatoa pole kwa jamaa na kwa musulman wote ambao wamepoteza yule mchungaji. Kwanza tuko na regret sababu na tunaogopa, tunaona bitu vinakuwa grave, tunaona kama ba assassin wale watu wanafanya insécurité katika nchi yetu na mu est ya republique, tunaona wanakuya mubaya sababu wanaanza jiattaquer kukanisa, kujiattaquer ma mosquée. Tuko apolitique, ma confession religieuse iko apolitique, hatuko ba politicien. Shehe haiko politicien, pasteur haiko politicien, abbé au prêtre haiko politicien. Sie tuko watumishi ya Mungu, tunatumikia njo Mwenyezi Mungu. Na wakati tulisikia kama wasase waliingia mpaka mosquée na walifata tu mtu mmoja mchungaji na kampiga risasi sur place na kakufa, na biko wanaomba Mungu. C'est très grave. Iko sawa guerre ambao wanafungula front wale wanadamu wanafungula front watumishi wa Mungu, na ile nakatazwa. Hauwezi pigana na watumishi wa Mungu. Ukapigana na mtumishi wa Mungu, unapigana na Mungu. Iko loin de Dieu, unapigana na Mungu na hautamuweza. Ninajua ule mwalimuua kama alimuua kwa kufurahisha kazi yake ya uaji, atapata shida na Mungu mwenye ule shehe anatumikia. Hata sisi Biblia inasema wazi, ukapigana au kaenda kumuua bila hatia mtumishi wa Mungu unapata shida. Sisi tunaona ni vita ambao inataka kuanza kati ya watu ambao wa ignorant, ndio wajinga. Watu wangu wanakufa juu ya ujinga, ndio ile katika Hosea sura ya mstari wa 6. Sababu hauwezi kujiattaquer kumakanisa mpaka uende wa mtumishi wa Mungu. Vraiment tuna regretter na tunaona kama insécurité na kwa sasa ya grave. Sababu inaanza enda na kumasomo na kumkanisa, mtu ko naomba unakuwa kumuua alikufanya nini? Najua ni unamuua. Na eske unaruhusiwa kumuua, kumtoa katika maisha? Wewe ndio Mungu wake. Na mauaji yenyewe itaenda kuisha sasa. Hivi inaenda isha. Ninajua inaisha. Ni tuna message moja ya kupatia wenye kuwa kule hivi waligusa makanisa. Bana sie bote tunafanya ile wanaita coalition ya watumishi wa Mungu kuombea Beni. Coalition ya watumishi ya Mungu ya Republique bote, makonfesio yote tunafanya maombi ecumenique ya kuombea hali mbaya ya Beni, sababu wanafikia pabaya sasa kwenda kufata watu kanisani kuwa massacre, c'est très grave, surtout unagusa mwenye naongoza kikundi mioyo ya wanadamu mkiroho, pale ni shida kubwa. Ninafikiri ya kwamba hivi walifika mwele niveau wanaenda mbali, iko vitu yenye fasi ya Mungu, fasi iko sacré, wanaenda mbali na kazi yenyewe inaanza isha. Ile uwaji ya Baafdel nalo Bambororo inaenda ishi kwa alama, uliko sawa sacrifice ule njoo anakufa sawa vile Yesu alifia wanadamu, damu yake ikamwangika juu akombolewe. Kwangu mie ni revelation na unabii ambao mimi natoa. Kifo kia ule shehe Beni njoo kufunguliwa kwa Beni. Beni vita inaisha. Damu ya ule shehe inamaliza vita. Anakuwa sacrifice kwele inchi, sababu haitawezekana tuone mambo sawa ile atuyonaka. Tunaisikia lakini hatuyonaka. Voilà.
Kivu Times. Kivu